Haya haya watoto, haya haya, hivi ni maji. Salamu alaykum. Shule Clear huko? Oh, tahdhib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sasa tumefika katika Masjid Tahdhib katika eneo la Shika Adabu, na bado tuko katika silsila ile ile ya kusambaza maji katika misikiti iliyoko katika maeneo kama haya, na maji haya yamesimamiwa na maokhti wetu wa kutoka Dubai, ingawa lile jina lao la kikundi nimelisahau. Inshallah katika video zitakazokutangulia inshallah nitakuja kutaja jina lao ili tupate kufahamu maji haya yametoka kwa kikundi gani. Barakallahu fikum. Naam ustadh. Swali moja tu.
Masala hapa kama tunavyoona hapa katika huu msikiti ni msikiti wa jadi, lakini katika maendeleo hamna.
Swali pamoja.
Kiufadhili tayari hakuna ufadhili, na hata hivi tuko katika tadris, lakini tuko ndani ya msikiti, hatuna darasa ambalo tunasomea. So kuna mambo ambayo kama yanahitajika kama madarasa kujengwa ili mambo yaendelee vizuri, na ufadhili wa msikiti, vitu kama hivyo vinatakana. Naam.
Huu msikiti watumika na watu wa kawaida na wanafunzi wa hii shule, sio?
Naam, ni general kwa wanafunzi wale kule na watu wengineo, bali hapa ni katika jamia ya msikiti kama huu tunavyoona ni wa zamani na ni jamia kutokana na hali kama hii, sehemu kama hii ambayo Rabai.
Oh, Maji yako?
Maji kusema kweli ni mtihani kidogo. Juzi tumepata watabuza ya lita 7,000 ndio tunatumia hivi sasa, lakini ilikuwa hatuna maji.
Kwa ufupi hamuna kisima.
Kisima hatuna.
Na gharama ya visima kwa kama sana.
Wallahi siwezi jua gharama yake, siwezi jua kabisa.
Mpaka lile gari
So ubaya wa maeneo haya Kaloleni
Naam,
mpaka mita 300 mpaka lile gari.
gharama yake ni kubwa mpaka
ndio.
Basi ndugu zangu watazamaji, kama mlivyosikia, inshallah ikiwa tutapata mfadhili yote ambaye kwamba aweza kuja kuchimba kisima katika maeneo kama haya, ingawa tutasema kila siku maana visima vyetu sana tutachimba katika maeneo ya Tana River, kwa vile kuwa bei yake ni kuanzia 100,000, 2 mpaka 3. Maeneo kama haya gharama yake ni kubwa, lakini tukipata wale ambao kwamba wana uwezo wa kuja kuchimba au wana uwezo wa pesa kama hiyo kuanzia milioni 1 kwenda milioni 3, basi maeneo ya kuchimba kisima ni haya ambapo kwamba hakuna maji kabisa na ardhi yake ni taabu kupatikana hayo maji. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kuwapatia maji kupitia kisima itakuwa ni furaha zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi.
Hapa tulijaribu kuchimba tukafika futi 45, lakini ikapatikana jiwe pale ndani gumu, ikakwamia pale pale.
Mm. Mm.
Sema kwa kama ni storage ya maji, lakini hakina plaster.
Mm.
So maji yakiingia hata kama ni ya mvua ambayo tunategesha, sababu tukitembea kwenye mtakwenda kuona kama tunategesha maji.
Maeneo kama haya mandugu zetu wanajaribu kuchimba, lakini wakifika mahali hukwama kwa sababu ya mawe.
Maji.
Sasa huwa ni lazima kupatikane gari lile kubwa la kuweza kuchimba, na mimi nishaambiwa wako wafadhili ambao kwamba huwa wanatoa magari kama yale bure kuchimba, alafu gharama ya tanki na pampu ile sasa huwa ni ya yule mtu ambaye kwamba atakuja kuchimba. Kwa hivyo tuwaomba, mimi nilijaribu kuwasiliana na mmoja katika yule ambaye kwamba ana connection na wale watu wa kutoa magari bure kuja kuchimba, lakini nikazungushwa sana mpaka mwisho nikafa moyo. Kwa hivyo nawaomba ikiwa mutapata namba za simu za wale wahusika wa haya magari ambao kwamba huwa ni bure, basi tutafurahi. Itakuwa kazi yetu si ni kutafuta tu ile pesa ya tanki, pampu na mifereji, lakini ugumu wa huku ni ile kuchimba, yani kina ni kirefu na mara nyingine kuna mawe, hiyo ndio shida. Lakini tukiwapata hawa wenye magari ambao ni wafadhili ambao kwamba wamejitolea, lakini ajabu ni kwa mpaka sasa mimi sijaweza kuwafikia. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ataweza kuniunganisha na hawa wenye magari, Basi hili tatizo naweza kusema litatatuka katika maeneo haya kwa kiwango kikubwa, kama vile tunavyoanwesha maji watu wa Tana River, watu wa Likoni, basi na huku pia tufanyeni bidii tuweze yani kuwa sawa, yani tunavyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallam, yatakiwa shida ya mtu aliyoko mwisho wa dunia akiipata ikuguse wewe, na furaha unaoipata wewe basi aipate mtu aliyoko mwisho wa dunia. Hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi Waislamu tuwe. Asalamu alaykum. Basi inshallah sisi namna hiyo watu.
Alafu ustadhi, isitoshe upande wa pili ndio ngome ya Wakristo. Hilo ndio tatizo. Upande wa pili ndio ngome ya Wakristo.
Kumbe headquarter Ukristo
Ndio ngome hizi. Walipokuja huyo Vasco da Gama alikuja akapita hapa, ndio Rabai center ya missionary.
Sasa naweza kusema wao wana visima.
Wao lazima watakuwa nao. Wao lazima watakuwa nao.
Basi hilo kidogo. Ndugu zangu watazamaji, wata niseme yale yale yanayosema kila siku ya kuwa kutoa ni moyo, na ni lazima tujitahidi katika mambo kama haya. Hivi tunavyozungumza hivi sasa, wako jamii nyingine ambao kwamba si Waislamu, wako upande wa pili huko, lakini hawana shida ya maji, na wako katika ardhi hii hii ambayo kwamba ni ngumu, ardhi ambayo kwamba haiwezi kutoa maji mpaka itumike gharama nyingi.
Ingia garini. Sisi shida yetu pia maji machafu.
Wao wametumia gharama kubwa, gharama nyingi, na wameweza kuchimbwa kisima, na wameweza kuchimbiwa kisima, na alhamdulillah wao hawana shida ya maji na wako upande wa pili tu hapo. Lakini sisi hapa ukiangalia jamii ya Waislamu hatuna maji. Kisingizio ni kuwa ardhi ina kina, gharama ni kubwa ya kuchimba kisima hapa. Kwa nini wale waweze kuchimbiwa kisima na sisi tusiweze kuchimbiwa kisima? Kwa hivyo tuwaona kuwa tatizo ni moyo. Kwa hivyo tujaribuni kuwa karibu na mandugu zetu wa dunia nzima ili tuweze kujua shida zao na tuweze yani kuishi katika hali moja. Ukila wewe na mimi nile, ukinywa na mimi ninywe, shida unaipata mimi uisikie wewe, shida unaipata wewe nisikie mimi. Hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi Waislamu. Asalamu alaykum.
Wahumu ni Naswara.
Ndio hivyo, hata nimepiga fumbo tu watu wameelewa kwa kuwa lenga moja kwa moja, maana mara nyingine upata usiku wa Waislamu huwa wasaidia. Sasa kisema jamii nyingine Waislamu watakuwa washaelewa. Wao Wakristo wale wafadhili ambao wasaidia si Waislamu wataona jamii nyingine pengine ni kabila nini, itakuwa tumewafunga macho.
Haya,
Ah.
Katika tadrisi hapo ndani,
ingia tuendelee.
No.
maana hatukufunga hii fadhila katika Ramadhani pia, japo katika hili kumi la kwanza tukasema tunatumia kumi la kwanza zima, baadaye ndio tuzuie kwa sababu ya shughuli nyingi, mihadhara nini ambayo tuko nayo, na vile vile kiamu lail kwa zikaanza kupunguka.
Oh. Oh. Basi watu tutakuja kwa makini inshallah, au tukipata neema yote tukirudi tutazungumza vizuri kwa makini inshallah. Pengine tuna safari.
Kama la raka mahali.
La bas, la bas.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.